Vipi ndugu yangu, mbona unafurahi hivyo?
Yaani nikwambie mke wangu, kweli nimeamini mapenzi ni hisia na hisia hutoka ndani ya moyo. Kweli moyo wangu mimi upo kwako.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasura. Oh, ah, in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali umenitema katende.
Vipi ndugu yangu, mbona unafurahi hivyo?
Yaani nikwambie mke wangu, kweli nimeamini mapenzi ni hisia na hisia hutoka ndani ya moyo. Kweli moyo wangu mimi upo kwako, nimeamini.
Basi niambie basi mpenzi wangu unafurahi nini? Ili tufurahi wote. Maana furaha yako ni furaha yangu, yangu ni yako. Niambie basi unafurahia nini?
Shida yako na haraka sana,
Brian, Brian bwana, niambie basi baby.
unataka kujua. Iko hivi mke wangu, unajua muda mwingi mimi nilikuwa nateseka kwenye mapenzi, muda mwingi nilikuwa nakosa hisia za kimapenzi, yaani kana kwamba nilikuwa kwenye kiza kinene, sijui hata nani wa kunimulikia taa, sijui nani wa kunipa mwanga ili nitoke kwenye hichi kiza kinene. Lakini kumbe nilikuwa najichelewesha tu bure. Ujio wako umenimulikia mwanga, na leo hii nimetoka kwenye kiza kile kinene, nipo kwenye amani na nimefurahia tendo la ndoa leo. Kiufupi, nimeenjoy sana mimi leo kuwa na wewe.
Brian mpenzi wangu.
Yeah.
Mimi si mpenzi wako. Furaha yako yote iko kwangu. Na kuahidi kuanzia leo, hii furaha uliopata leo utaipata kesho, kesho kutwa, yaani siku zote.
Kweli.
Sasa nisipokupa furaha nitampa nani mwingine? Alafu hii mbona ni cha mtoto? Yaani nakuahidi mpenzi wangu, nitakupenda, nitakutunza, nitakujali, nitakupa kila unachokitaka, kila unaponihitaji, mimi ni wako.
Oh, ah, in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza.
Yaani umetulia kama upo kwako vile. Eh? Yaani kama umeme analipa mume wako.
Shoga yangu,
Umefikia huko tena?
Hivi wewe kutembea na mume wangu wewe? Yaani wewe wakutembea na mume wangu wewe? Dada. Sasa sikia nikwambie. Yaani kukufadhili usinipige magoti. Yaani unajua wewe ni mnafiki wewe.
Hapana, samehe.
Nakuomba unyanyuke. Naomba unyanyuke.
Lakini mimi sijapenda kufanya hivyo. Mwenyewe ndo alikuwa analazimisha.
Koma. Tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Akulazimisha mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo. Mwangalie ulivyokosa haya. Sura ndogo utafikiri mbuzi wa kafara. Nyanyuka uondoke. Unajiuliza dada. Haya. Nyanyuka. Mama nyanyuka.
Lakini kuwa na imani.
Imani ya nini dada? Shika dada, shika.
Mimi mwanamke mwenzio.
Mwanamke mwenzangu na mume wangu. Dada nini?
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko lipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe.
Ndugu yangu Likami, unajua siku zote ukishakuwa mtu mzima lazima uwe na hekima. Mifano mingi sana niliiona, yani unajua jibu sio mpaka uambiwe hili ni jibu. Kuna mfano unapewa unajua kwamba hili linaenda kuwa jibu. Ni mazingira tofauti sana niliwakuta na wewe na wewe shemeji yako ambao unamuita wewe shemeji yako. Kila nilivyokuja kwenye hii nyumba niliona kuna vitu ambavyo viko sawa wewe na shemeji yako. Ulioniambia wewe ni shemeji yako, nikakwambia, nikakuuliza haya mazingira mbona kama sio maadili ya Kiafrika? Ukaniambia nimechelewa kuja mjini mara hivi, nikakwambia, nikakuelekeza kabisa na mazingira ya yule mwanamke. Pengine wewe ulikuwa hujui anachokitaka yeye, siwezi kukulaumu, lakini yeye alikutega ukajaa akakufunga. Nini kimetokea?
Oh, Miko, unajua maneno yako ndugu yangu yananiumiza sana.
Hayakuumizi. Pengine ungenisikiliza toka mwanzo, haya mambo yasingetokea. Nilisema kabisa nataka niokoe kesho yenu. Kesho yenyewe ndio hii iliyotokea sasa hivi. Ulishindwa kunisupport ndugu yangu.
No, Miko, sio kwamba nilishindwa kusapoti. Unajua ukiwa mchezoni huwezi ukajua kitu gani kina mimi kwa siri ndugu yangu.
Mimi nilikuwa shabiki na nilikuletea kipenga. Baba, hii issue sio kweli, kwa sababu nikwambie kitu. Pengine uvae upande wake, yani yeye awe wewe, wewe uwe yeye, alafu likakukuta hili jambo kama hili. Kaka yako ungeongea nini? Ungeongea nini na mdogo wako akakuelewa? Yani wewe ukamuelewa. Alichokifanya ni sahihi kwa sababu umefanya upuuzi. Na upuuzi huu nilishakwambia toka mwanzo, nilikwambia kabisa nataka niokoe kesho yako kwa sababu mimi nililiona hili kabla yako. Ukaniambia wewe shemeji, sio aina nini, naingilia mambo yenu ya kifamilia, sio kitu gani. Nikakuchukua kabisa kama shahidi mpaka kwa yule jamaa ambao ndo mke wake, ambaye kwa ndoa, kwa dini, kwa mashehe, kwa kila kitu. Bwana, muangalie hali yake alivyo pale. Ingekuwa ungekuwaje ukamwonea huruma, eh? Kaka yako kaoa mwanamke kijijini huko, kamleta mchapakazi mzuri, mkasaidiana kujenga, sijui hizo laana zote zinaenda wapi? Manunguniko yote wanaonungunika wale watu yanaenda wapi? Leo yamekuja kwenu kwa wanandugu. Huyu malaya ashaondoka, nyinyi mtaangalianaje? Eh? Wewe yule ni kakako. Naamini kama kulikuwa na mipango mikubwa zaidi ya kukufanyia wewe, imeshakufa. Yule sio mwanamke wa kuishi na mume. Kamwacha mwanaume wa ndoa kisa maisha. Maisha ambayo yanakuja leo unalo, kesho una. Nini umefanya?
Yaani ndugu yangu, hata viatu vyangu nikikupa sidhani kama utavivaa ndugu yangu.
Siwezi kuvivaa kwa sababu toka mwanzo nilikwambia usivivaa ukavivaa. Mimi nirudishie vya nini?
Yaani huwezi amini ndugu yangu. Yaani kaka yangu hatuongei tena. Hata akiataka kunisikiliza, yaani wewe inaniuma kishenzi ya ndugu yangu.
Na ukumbuke mambo haya matatu. Jambo la kwanza, ogopa sana mwanafunzi anayesoma, unaoambiwa na basket yule pale. Ogopa sana mwanafunzi. Jambo la pili, ogopa sana cha mtu ambacho amekitafuta kwa jasho lake, Kwa akili zake, kaiba, kafanyaje, afu ukaenda kuchukua kirahisi. Halikuachi salama. Na la mwisho, mke wa mtu ndio ile iliyokukuta. Hii ni laana kutoka kwa mume wake.
Omiko, hayo yote usielekeze, yote yanajulikana. Kikubwa tuangalie mimi naweza nikaongea vipi na kaka, unajua hatuongei. Yaani hatuongei kabisa ndugu yangu.
Kwenye mapenzi waga hakuna mtu anashauriwa. Mwanzo nilikushauri ukaona kama hakuna, unajua kitu kama hujui kinachotokea mbele. Nilikwambia kabisa nataka niokoe kesho yenu. Kesho yenu hii. Ulishindwa kunisikiliza siku ile. Imeshatokea kesho, si nimechelewa kuiokoa, ungenisupport ningeshaiokoa.
Omiko, mimi naona tusiendelee kuzungumza, tutazungumza siku nyingine na muda mwingine. Mimi kichwa changu hakipo sawa ndugu yangu.
Labda nikwambie tu kitu cha mwisho ndugu yangu. Wewe hapo shabananga. Cha kufanya hii kitu iende kwa wazee. Mkae nyinyi na yule ndugu yako, kumbuka. Yule huyu malaya ashaondoka. Umebaki wewe na ndugu yako ambao hata iweje dunia ivunjwe irudi tena, bado yule ni damu yako. Cha kufanya wewe mkae muelewane, mwambie tu bro hivi na hivi, kama atakuelewa hajakuelewa, peleka hata kwa bibi mkubwa nyumbani, atayasalisha atakapoa.
Haina noma ndugu yangu, mimi nitapata ushauri.
Fresh mwanangu. Sema mwanangu usirudie. Yaani haya mambo mimi nakuelekeza kila siku.
Sasa mimi narudia na nani ndugu yangu?
Anaweza kaja tena mwingine hapo ukaanza kuleta tamaa zako, sio nzuri.
Fresh ndugu yangu.
Shida yako na masiara sana. Mimi nakwambia kitu serious hapo na masiara.
Tatizo Rema mdogo na akipata tu simu yake hapa najua tu hapa ni lawama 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 tupu tu. Haya, niambie amekwambiaje?
Mamdogo mimi kanipigia simu.
Kakwambiaje? Maana yule nani, yaani nikisikia kapiga simu tu
Mimi kaniambia anajua kwamba wewe hapo unakujaga na anasema hutaki kumtembelea.
taenda. Nabana sana mpenzi wangu mwenyewe, si unaona inakuwa nabana, ila nitajitahidi wiki hii hapa nitaenda. Tumekumbuka kitu. Kuna kitu tu
Mume wangu. Nani huyu? We dada, unafanya nini hapa na mume wangu?
samani, una mume hapa?
Nasemaje?
Nakuheshimu na pia naomba uniheshimu. Sijui unanisikia? Usije ukaniharibia furaha yangu hapa. Usije ukatupotezea amani yetu. Uliniacha na kidonda. Huyu ndo daktari wa hicho kidonda.
Mume wangu, najua nilikukosea, lakini dunia imenifunza, sina pa kwenda. Nimekuja kuomba msamaha mume wangu, turudiane, tuishi kama zamani.
Dada samahani, naomba usitulilie hapa kwa tujazia watu kwa ni msiba, sawa? Wewe si ulimkimbia mume? Siwezi kumtunza mume? Basi acha tunaojua kutunza mume tukutunzie.
Sikiliza nikwambie. Wanasema wewe cha nini wenzako atakipata lini? Ulisema cha nini, lakini Vanessa alikuwa anafikiria atanipata lini. Ha, na kama ulikuwa hujui tu, huyu anaitwa Vanessa. Na kwa sasa ndo Mrs. Brian. Vanessa, I love you.
I love you too baby. Na siku nyingine ukikuta wapenzi wamekaa wana discuss mambo yao, tafadhali naomba usiingilie, maana unatuharibia.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Oh, oh.
Mwanangu Mbwembwe, Nimekuita hapa, tumekaa kifamilia, tumeyazungumza yaliyotokea. Bahati mbaya mjomba kidogo kuna dharura imetokea, naye ametoka. Itabidi mimi nibebe hayo majukumu yote kama mjomba na kama mama. Mimi pia nasema naomba msameane, mkaendelee na maisha.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe. Nimejifunza, nimejua makosa yangu mume wangu. Naahidi nitajirekebisha kwa kila kitu.
Mama, kiukweli mimi napenda sana mke wangu. Furaha ya moyo wangu ni mke wangu. Furaha ya maisha yangu ni mke wangu. Siwezi kuishi bila ya mke wangu. Lakini kwa sasa haitawezekana tena.
Mume wangu, usiseme hivyo. Mimi nimejirekebisha. Mimi sio Samira yule mume wangu. Dunia imenifunza mimi. Mume wangu, siwezi kurudisha wakati nyuma. Natamani lakini siwezi. Naomba nisamehe. Kumbuka hata zuri moja. Hata zuri moja tu likumbuke kutoka kwangu. Si kwamba kiasi hicho mpaka unichukie mimi. Naomba nisamehe. Bado nakupenda.
Mwanangu, rudisha moyo nyuma, sahau yalopita, mkaendelee na maisha yenu. Huyu ni mke wa ujana wako, usimuache. Huyu ni mke wa ujana wako mwanangu, usiache mke kwa kosa moja. Madhali amejua kosa lake, basi msamehe.
Mama, katika kitabu nilichokiandika nimemaliza maneno yote ya duniani, ila kuna maneno mawili ndio nimesahau. Kitu kinachoitwa samahani na nimekosea. Katika kurasa ya mwisho kitu ambacho nakumbuka niliandika delete.
Mume wangu, usiseme hivyo.
Baba, sameaneni.
Mama, nikwambie jambo moja tu. Kiukweli mimi nampenda sana Samira. Na Samira yupo ndani ya uvungu wa moyo wangu. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Mbwembwe mimi mwana wa Kibonyela wa Kibonyela sijabadilika. Ni yule yule fukara, ni yule yule maskini. Na mlitaka nyinyi mwana mtoto wenu awe na maisha mazuri.
Mume wangu,
Alichagua maisha mengine tofauti ambayo alikuwa na mimi. Kwa hiyo haitawezekana.
mume wangu, mume wangu, wewe mbona sio fukara? Mimi nimekubaliana na kila kitu. Naomba basi nielewe hata kidogo. Mimi sio Samira yule, nimebadilika. Nielewe basi hata kidogo mimi. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mbwembwe, mimi ni mke wako bado.
Samira, naomba niwatakie siku njema.
Mbwembwe, mume wangu. Mume wangu. Mama, mama, Mbwembwe ameondoka mama.
Basi mwanangu, basi binti yangu, basi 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 basi.
Mama, Mbwembwe ameondoka.
Ameshaamua mwanangu, mwanangu, lakini nilikwambia hii ndo dunia. Haya sasa, nyamaza
Mama, mama, dunia imenitenda mimi. Mama, Mbwembwe ameniacha.
basi tena. Sasa tutafanya, nimejaribu nimeshindwa.
Mimi nishajifunza.
Lakini mwanangu ndo hivyo ujue. Nilikwambia mwanangu, haya yote umenitia aibu mimi. Fanye nini sasa?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, Moyo wangu umeumia, siku zote majuto ni mjukuu. Kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya, mihaya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah. Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.